Rais wa Marekani Joe Biden anayetarajiwa kukabidhi madaraka yake kwa rais mteule Bwana Donald Trump ifikapo Januari 20, ametoa Jumatano jioni hotuba yake ya mwisho kuaga na kuelezea wasiwasi wake kwa utawala ujao. Katika hotuba hiyo, Biden amesema kuwa Marekani inaangukia mikononi mwa matajiri wachache ambao matokeo yake ni hatari zaidi ikiwa hawatodhibitiwa. Bila kuwataja majina, Biden aliwakusudia mabilionea ambao wameonekana kumuunga mkono Bwana Trump, ikiwa ni pamoja na mmiliki wa kampuni ya Tesla Elon Musk, mmiliki wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos na Mark Zuckerberg anayemiliki kampuni ya Meta ambayo inajumuisha mitandao ya kijamii ya Facebook pamoja na Instagram. Biden amesema kuwa utawala wa matajiri hao unachora sura mpya ya Marekani na unatishia demokrasia, haki za msingi pamoja na uhuru. Rais huyo wa 46 wa Marekani ametaja kusikitishwa sana na kitendo cha kusambazwa kwa msururu wa taarifa potofu, akitaka mitandao ya kijamii kuwajibishwa na kuwepo sheria ya kudhibiti matumizi ya akili mnemba AI ama Artificial Intelligence.